Lakini hao ni watu wachache ambao nimewawakilisha ambao watakuwa ni wawakilishi kwenye kamati hii. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anasema tumesikia kwamba kuna shirikisho la mziki, na wengi sana mmeshtushwa na hili jambo la shirikisho la mziki, kwa sababu wengi mnakuwa hamjui shirikisho ni nani, sijui umenifahamu. Mambo mengi yakitokea kama haya kuna kuwa na kutofautiana sana. Hatutaki hili litokee, hatutaki kuwe na tofautiana, sijui tumeelewana. Kwa hiyo tunaomba kama kuna lolote mtu anataka kuliwakilisha kwa kamati, nadhani tulishajitambulisha awali. Mtu yoyote anataka chochote, labda kutoa mchango au maoni, nadhani tupitie kamati kuweza kuwakilisha hayo maoni.
Lakini kitu kikubwa ambacho nakisema kingine ni kwamba Albert Mangwea ni mmoja kati ya artist bora kabisa waliowahi kutokea kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki. Ni hip hop icon ya Tanzania ambayo imepotea. Ni ngumu sana kupata artist anaweza ku freestyle masaa mengi kama Albert Mangwea, na freestyle zake zilikuwa zijirudii. Ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa ziada na ni mtu ambaye kiukweli alikuwa na kipaji cha hali ya juu ambacho Mungu amempa. Kweli nitamuenzi kwa vitu vingi. Nitamuenzi kwanza kwa tabia yake ya ucheshi, kuwapenda watu wote wakubwa na wadogo, na heshima kwa kila mmoja. Lakini kitu kingine nitachoweza kukifanya, nitafanya maamuzi binafsi na kampuni yangu na pamoja na management yangu na vitu vingine vya kuweza kufanya vingine. Lakini cha kwanza kufanya ni kufanya mziki wake uweze kuishi milele, kwa sababu mziki wake umetufundisha, umetuburudisha, umetukanya, umetuonya na kufanya vitu vingine ambavyo mziki unaweza ukaongea. Naamini mziki wake utaishi milele ingawa yeye hatuko naye leo, kwa sababu sisi tumempenda, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi.
Ya, jambo la kifo linashtusha, jambo la kifo linahuzunisha. Hakuna kitu ambacho hata kama mtu ana tofauti gani na mtu, anaposikia msiba lazima ashtuke. Mimi Ngwea ni kati ya wadogo zangu ambao naweza kusema kwenye industry hii ambao tulikuwa tunawatarajia kama nguzo au mihimili yetu, ambao hata sisi tukisema leo tunafanya shughuli zingine tunajua wako kina Nura, Baba Style, kina Ngwea wataendeleza hii industry. Na mimi ni mshabiki wa muziki wa Ngwea, napenda wordplay zake, ana jinsi anavyocheza na maneno na vitu vingi ambavyo amevifanya kwenye industry. Watu washaelezea mambo mengi kuhusiana na Mangwea, lakini kiufupi ndani ya muziki hakuna asiyejua alichokifanya Albert Mangwea. Ni msanii ambaye mwanaharakati, mpiganaji, alisimamia mwenye kiu ya kutaka muziki huu ufike mbali mpaka kuvuka mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo naweza kusema kwa upande wa pengo haliwezi kuzibika kwa kweli. Hakuna mtu ambaye tunaweza tukaweka huu mfano wa Albert Mangwea, kwa sababu Mwenyezi Mungu kila anayemuumba anamuumba na uwezo wake na kudra zake na talent yake na kipaji chake na upeo wake vile vile wa uandishi. Kwa naweza kusema sidhani kama tutapata Ngwea mwingine. Yeye ameenda basi, na sisi tupo nyuma yake kufuatia, kwa sababu safari hii ni ya kwetu wote.
Na kifo chake kimenisikitisha sana kiukweli, kwa sababu hata huyo mtu ambaye alinipa taarifa usiku, wakati ananipigia simu ananiambia Ngwea amekufa, kwanza nikamwambia mimi sipendi utani, usinitanie. Lakini alivyonisisitiza kiukweli, hata simu yenyewe nilishtukia tu simu inanidondoka, sababu imekuwa ni kitu cha kushtua, cha kushtua sana, yani sana kiukweli. Isitoshe kwenye mji wa watu, amefia kwenye mji wa watu. Ilinikumbusha kitu fulani wakati na mimi niko Pretoria, kwa sababu wakati mimi niko kule, Ngwea pia yupo kule. Nilipata mafua fulani makali sana. Kule kuna mafua fulani ukiyapata ni makali vibaya mno, yani niliumwa sana kiasi kwamba nikasema nakufa. Nikaa yani ile nalia, nasema mimi Mungu wangu, mimi ndo nakufa, nakufia kwenye mji wa watu kweli, mimi nakufa Pretoria kweli, mimi nakufa Pretoria, nalalamika mwenyewe. Sasa jana nilipopata hizi taarifa nikasema kumbe unaweza ukajiogopea kitu wewe mwenyewe, lakini kikaja kutokea kwa mtu mwingine. Yani ilinishtua sana sana, kusema kweli, msiba wake umenishtua sana, umenikumbusha vitu vingi sana.
Katika mziki wetu kuna nguzo imevunjika. Kama tulikuwa na nguzo labda 10, nyumba imebaki na nguzo 9. Umeona? Nikisema namfahamu vipi, itabidi nilete makalenda, yani inakuwa makalenda na maalbum, kwa sababu mziki wake jinsi alivyoanzia huko, kwa sababu wakati ule tulikuwa kwenye kampuni moja wote pamoja, ile ya Bongo Records. Baadaye japokuwa tukawa wale wako Bongo Records, sisi tukawa bado tuko TMK, lakini bado tukawa tunapata fursa za kufanya kazi na Mangwea, hata kama tunaambiwa twende Sumbawanga. Mara mwisho alisafiri na mkeo, tuko naye wakati ule tulisafiri naye na mkeo yule mzungu. Sasa kafika wakati akamwambia, baby, hela yote tumia, lakini sio Sumbawanga, kwa sababu ilikuwa ni hatari kidunia na mziki. Nadhani hapa tulipo tayari tunaelekea kwamba tushaamua kumwenzi kidunia na mziki. Kiimani yangu Kwamba bado niko naye katika moyo wangu, sababu tayari yule bwana si mtu aliyekuwa amepita, tulikuwa naye na bado tutaendelea kuwa naye. Kwa hiyo kwa imani yangu nitakuwa naye kwenye moyo wangu, ila tunaweza kuzungumza kwamba kwa vijana tumeondokewa na kijana mwenzetu, na msiba unauma sana ni wakiwa kijana. Maana akiwa mzee tunaweza tusema uzee wake tayari, lakini kijana alikuwa anatakiwa bado kwenye taifa letu aendelee kujenga. Kuna watu walikuwa wanamkopi kama yeye naye afanane na Mangwea. Kwa hiyo kuna watu wengine walikuwa na imani yao kwamba mimi labda mwaka nikija kufanya kazi na Mangwea naweza nikawa zaidi ya Mangwea au nikawa mafanikio ya Mangwea na mimi nikawa nayo hivi. Kwa hiyo kiukweli tumefiwa, Bongo Flava imefiwa. Kwa hiyo kwa kipindi hichi kigumu tumsapoti au tusapoti familia ya Mangwea ili mradi tulizishe kwamba mama aseme bado mwanangu bado yuko duniani.
Picha imebaki tu usoni mwangu, yani ninakuwa na imagination za kutaka kuona, ninakuwa na imagination za kurudisha siku nyuma. At least kama Mungu angetuambia, angekuwa anasema jamani, kesho namchukua fulani na tukawa tunajipanga, lakini vitu ambavyo haviwezekani. Mungu ametoa, Mungu ametoa, lakini I can't believe it kwa kweli. I'm not happy, I'm not, yani siwezi kukuambia chochote. Huzuni tu tulionao kwa wasanii, yani Ngwea ni pengo katika mapengo, katika nguzo nne za ghorofa, yani moja wapo. Kuna heavy people wameguswa na hili jambo, mimi ni mmoja wapo. Hakuna furaha. Tunakula, tunacheka, tunaenda nyumbani kulala kwa sababu vitu ambavyo viko kwa binadamu, lakini ingelikuwa tunaweza kufanya hivyo ikitokea jambo kama hili, basi mimi ningekuwa wa kwanza. Lakini tumeguswa na inasikitisha.
Ndio maana nimetoka Morogoro nimekuja na siwezi kuondoka mpaka nijue hatima ya msiba huu, sababu nje ya mziki Albert mimi ni mdogo wangu kutoka nyumbani Morogoro. Mimi nakaa Msufini, anakaa Kionda. Kwa hiyo kwangu mimi nimepoteza msanii ambaye kimsingi naamini kabisa kwenye kizazi hiki cha sasa hakuna wa aina yake. Lakini pia anaweza kusema kwamba ni mtu ambaye alifikiria mbele zaidi tulivyofikiria sisi, lakini aina ya maisha ya sanaa Tanzania Albert kafikisha ujumbe kwamba kumbe wasanii kuna vitu wanatakiwa vipate ili waweze kuishi kama wasanii. Vinapokosekana inakuwa ngumu sana kubeba jina ambalo huwezi kulitumikia yani. Umeona, kwa mtu wa kawaida sawa, unaweza kuwa na jina ukapanda bajaji, ukapanda daladala ukasikilia poa. Lakini kushakuwa superstar mkubwa akafanya Albert Mangwea, hapo ukipanda daladala afu haki zako zinaibiwa, unaona zile unachanganyikiwa, kuchanganyikiwa inaweza kupelekea hata kichaa au kifo yani. Ukasema zile bangi zile amekuwa kichaa bangi au pengine amekufa maunga yale au manini, kumbe yani kuna vitu ambavyo hamkuwekea mazingira mazuri yale kuvipata. Kwa hiyo ni ujumbe kwa serikali kwamba inatakiwa icheki hatimiliki zinakuwaje ili sisi wasanii tuweze kuishi kupitia majina yetu. Raia wa kawaida anaweza akachukulia poa tu sababu anajua anaweza kupanda daladala 500 mtu asishangae. Lakini ile afande Sele mimi nikipanda daladala naonekana kafulia, inanifedhehesha. Kwa hiyo unajilazimisha kumiliki BMW au kumiliki Benz wakati uwezo hamna, ni watu uende sana jina lako. Kwa hiyo huu ni ujumbe Albert ametoa. Kwa hiyo kwangu mimi nipige kumpoteza mdogo wangu, kumpoteza msanii ambaye nampenda sana, lakini pia ni nataka serikali ichukue hatua kupitia kifo cha Albert.